Kaimu mkurugenzi wa idara ya lishe kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Grace Moshi ametoa rai kwa wanaume wenye tabia ya kunyonya maziwa ya mama kuacha ili kuwapa nafasi watoto wa kupata lishe bora. Hayo yametokana na mtindo wa baadhi ya kina baba kulazimisha kunyonya maziwa ya kina mama huku watoto wakikosa lishe bora kutokana na kiwango cha maziwa kupungua. Grace alisema mtoto ili awe na afya njema anahitajika kunyonya maziwa ya mama kwa miezi 6 bila chochote. Grace alizungumza hayo jana jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari katika semina iliyoandaliwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ikiwa ni maandalizi ya mkutano wa mawaziri wa afya wa nchi ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Mara kwa mara nimeona kina mama wakilazimisha kuwapa watoto maji, uji au chakula kingine kwani maziwa hayatoshi. Hii si sawa. Maziwa ya mama ni chakula kilichokamilika, alisema Grace. Alitolea mfano walipokuwa katika ziara ya kikazi kuhamasisha unyonyeshaji wa watoto wachanga. Alisema waliwahi kuwapa maswali kutoka kwa kina mama ikiwa maziwa yatawatosha watoto, kwani wanaume zao wanawalazimisha ziwa moja liwe la mtoto na jingine liwe la kwao. Msicheke, hii mnaweza kuona kama masihara, lakini wapo kina baba wananyonya maziwa ya wake zao. Tusaidiane kuwahamasisha hili iweze kusaidia kupunguza tatizo hili, alisema. Grace alisema mtoto anapozaliwa anatakiwa kunyonya maziwa ya mama tu kwa kipindi cha miezi 6 bila kupewa kitu kingine ili kumfanya awe na lishe nzuri. Kuhusu lishe nchini, alisema kama nchi imepiga hatua kubwa katika eneo la lishe ukilinganisha na huko nyuma. Pia alisema malengo yaliyowekwa duniani ni kwamba suala la lishe lisiwe zaidi ya asilimia 30, ambapo kwa Tanzania iko katika asilimia 32 ambayo ni juu ya lengo ambalo liliwekwa katika eneo hilo. Zuleha Isa, Jamvi TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.